You are always welcome to Zanzibar, the Spice Island.
Sasa shamba langu linagawika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni mambo ya spices, na sehemu nyingine sehemu ya kupanda migomba na mihogo. Sasa shamba langu lina ekari 7, ekari 2 ni za msitu na zilizobakia ekari 2 ni za mambo ya mihogo na migomba na migomba. Zilizobakia ni spices tu basi. Sasa kwenye hiyo mashamba mna vitu vyote vya spices na vipanda. Kwa hiyo karibuni mwende mkalione.
You are always welcome to Zanzibar, the Spice Island.
Na hili ndio shamba langu la vanila. Sasa ili shamba hili kuna njia nyingi ya vanila kupanda, lakini sasa mimi naamua kupanda style hizi ili style hii yazalisha sana kuliko style ya kupanda juu kule. Kwa hiyo naamua kufanya hivi, na haya majiti haya baadaye huwa nayatoa haya. Yakioza nayatoa, natia kamba, huwa napenyeza kamba ili ile kamba haifi, lakini haya majiti yafa. Lakini kamba yachukua muda mrefu sana, kwa sababu hata vanila hii ina uwezo wa kuchukua miaka kiasi isiyopungua 50 kuishi kwake. Kwa hiyo majiti hayafiki umri huo. Kwa hiyo itabidi nitie kamba huu.
You are always welcome to Zanzibar, the Spice Island.
Hilo.
Na kwa msimu huwa unazalisha vanila kwa labda kwa kiwango gani?
Unajua vanila ni sasa na karafuu, uzaaji wake ni mwaka mpaka mwaka. Inapozaa karafuu na vanila zaanza kuzaa. Na uchumaji wake ni vile vile miezi sita, miezi sita tu
Kwa hiyo hapa biashara yako kubwa sasa hivi wanaokuja watalii ni kwa vanila.
kwa vanila. Ni shamba kubwa hili.
Lako mwenyewe au ni
Ili wajue hili shamba linagawika sehemu mbili. Moja ni shamba ya eka ya serikali, lakini ni la mkwe wangu. Lakini na sehemu moja ni shamba letu langu mimi mwenyewe la familia.
nyingine?
Na labda endapo pengine kuna wadudu pengine waharibifu wa mazao kama haya, labda inakuwaje, unachukua hatua gani au kuna utaalamu gani?
Wajua zaidi hapa ni tumbili tu, lakini hakuna waharibifu wengine hapa. Na tumbili ni wakati wa mananasi tu. Basi hakuna uharibifu wa wanyama hapa.
Lakini
Utaalamu wa kupanda miche ya vanila, kwa sababu tumepita mahali mwingi hatujawahi kuona utaalamu kama huu, na wamiliki tumepita tumeiona, lakini utaalamu wako wewe tumeuona ni wa aina yake. Je, utaalamu huu uliupata wapi?
Wajua utaalamu kwanza ni mwanzo nilipewa ni CFP mambo ya kupanda mivanila, lakini sasa utaalamu kama huu nabuni mimi mwenyewe baada ya kuona kama wapi kule Morogoro, kwa kuona kule kwenye TV tu. Nishakwenda Morogoro, nishakwenda Moshi. Ni bei ya vanila kuambiwa ni kilo milioni 1. Sasa ile pale ndo iliposhawishika. Shughuli yangu nyingine ni nyuki.
Labda ushawahi kuzalisha kiwango gani?
Kuzalisha, nazalisha ni asali. Kuzalisha kiasi kama lita 20, lita 20,
Zinazo bei ya kiasi gani? Yaani una kiwango?
25, 25 kwa lita.
soko, labda kwa upande wa soko liko.
Soko lipo sana tulipo, kama wapi huku Ujini wanafungua nini kule mambo ya asali. Kwa hiyo nategemea nikifua hapa basi asali yangu naichukua naenda kamua huko huko Ujini na nauza hapo hapo Narudi na pesa zangu tu hapo.
Ushawahi kuuza?
Asali kwa Pujini bado sijauza, lakini hapa hapa nishauza asali. Asali nao huwa nauza hapa hapa.
Kwa muda wa miezi 6 labda unaweza kupata mpaka lita ngapi?
Wajua hizi asali za kufuga hizi huwa mara nyingi wafua kwa baada ya miezi minne wafua. Kila miezi minne wafua, lakini sasa sie huku kwetu hatuna uwezo huo.